السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad ibn Abdullah وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunaendelea na darsa letu la kitab RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin lilimam Abi Zakaria Muhiddin bin Sharaf Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Na tupo katika babu bayani kathrati turuqil khairi, mlango wa 13, hadithi ya 11. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tawadda'a fa ahsana alwudu'a thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu thalathati ayyam. Waman laqad ra'aytu rajulan yataqallab fil janna. Naam. An an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hadithi Abi Hurairah pia. An an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna. Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariq. Fi shajarin qata'aha min dhahri at-tariq. Kanat tu'dhi al-muslimin, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Huraira anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laqad ra'aytu rajulan, kwa hakika nilimuona mtu yataqallabu fil janna, akigeuka geuka peponi, fi shajaratin qata'aha, kwa sababu ya mti aliyeukata min dhahri tariqi, njiani, katika mgongo wa njia, kwamba mti uliokuwa ima umeota njiani au matawi yake yamechomozea njiani yakiwa yanawaudhi watu kipindi wanavuka au wanapita njia, Bwana yule alipokata ule mti kuondoa yale maudhi, Mtume akamwona peponi. Kana tudhi almuslimina, mti ule ulikuwa unaudhi Waislamu. Rawahu Muslim. Na hii ni dilala au dalili inaonyesha umuhimu wa kuongeza mambo ya kheri katika Uislamu au kubainisha njia, wingi wa njia za kheri katika Uislamu. Wa fi riwayatin, na katika riwaya imekuja mara rajulun bighusni shajaratin ala dhahri tariqin, kuna bwana mmoja alipita akaona ghusni shajaratin, tawi la mti, ala dhahri tariqin, lipo katikati ya njia, limechomoza katikati ya njia. Faqala, kasema, wallahi la unahiyanna hadha anil muslimin, la unahiyanna, nitalipinda hili tawi, anil muslimin, hadha anil muslimin, hili lisi waudhi Waislam, la yuudhihim, lisiwaudhi Waislam, faudkhila aljanna, kwa kitendo kile akaingia peponi. Kitendo kile akaingia peponi. Na hii pia inaonyesha kathratu turuq madha alkhair, na kama miongoni mwa njia za khairi ni mtu kuona tawi limekuja mpaka njiani, limekuja katikati ya njia na kujitahidi kuliondoa. Wa fi riwayati lahuma, katika riwaya pia, yani riwaya ya Bukhari na Muslim, riwayati lahuma, dhamiri hapa inarudi kwa Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu anasema bainama rajulun yamshi bitariqin, siku moja bwana mmoja akiwa anatembea njiani, wajada ghusna shauki, alipata ghusna shauki, tawi lenye miba, akakuta njiani tawi lenye miba. Wajada ghusna shauki ala tariq, akakuta njiani tawi lenye miba. Fakharahu, akaliondoa lile tawi njiani na kuliweka pembeni. Fa shakara Allahu lahu, Allah akawa amemlipa thawabu za kuondoa tawi lile. Fa ghafara lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemsamehe. Hii ni hadithi ya 11 kwa riwaya zake zote, riwaya zake zote zikiwa zinaashiria umuhimu wa kuzijua njia za kheri kwa wingi, na kwamba kuna mambo wanayoyadharau acha, mambo hayo ni mambo ambayo yanaongeza kwa mja kheri. Qala rahimahullahu ta'ala, hadithi thani ashar fima naqalahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yani fima naqalahu an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam an-Nawawi anasema katika yale aliyonukuu kutoka kwa Abu Huraira kwamba amesema Abu Huraira, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, man tawadda fa ahsana alwudu'a, yeyote atakayetawadha akaufanya vizuri udhu wake, thumma ata aljumu'ata, baada ya kutawadha na akaufanya uzuri udhu wake, kisha akawa amekuja Ijumaa, kaja msikitini kwa ajili ya sala ya Ijumaa. Fastamaa, akakaa kimya, yani akasikiliza khutba, wa ansata, na akakaa kimya, akasikiliza na akakaa kimya. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake ambayo aliyofanya, madhambi yake ambayo aliyofanya, sawa, baina ya Ijumaa na Ijumaa ile aliyo swali, wa ziada thalathati ayyam, na ziada masiku matatu, baina ya Ijumaa na Jumaa, baina huwa baina aljumua, madhambi yake ambayo aliyoyafanya Ijumaa na Ijumaa inayo ile aliyoswali, wa ziada thalathati ayyam, na ziada masiku matatu, yani Jumamosi, Jumapili na Jumatatu, madhambi hayo, lakini kwa sharti awe ameshika udhu vizuri. Na hii inaonyesha katika matendo ya kheri ni mtu kutawadha nyumbani siku ya Ijumaa, atoke nyumbani ameshika udhu, na udhu wenyewe ameushika vizuri, ameutawadha vizuri, usiwe na mapungufu. Na akifika msikitini afike anasikiza hutuba na kisha akae kimya, atapata ujira huo. Waman massa alhasa faqad lagha, na yeyote ambaye atakayeshika mchanga, vijiwe, changarawe, yuko msikitini atakuwa amefanya upuuzi. Kama huwa maalumu, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanakaa chini, wanakalia juu ya changarawe. Sasa baadhi ya watu walikuwa wakikaa chini, zile changarawe wanazishika na kuzichezea chezea, ambapo kwa leo mtu anaweza akawa anachezea nyuzi za carpet, anazivutavuta, mara carpet ana bandua bandua uchafu au vitu vyoganda, au akifutafuta hata kama hakuna uchafu na kadha, almuradi kwamba ashughulishwe na kusikiliza khutba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayeshika changarawe au mchanga atakuwa amefanya upuuzi, ambao ni dhahiri kwamba haitakiwi mtu aliyekuwepo msikitini kujishughulisha na jambo lingine. Hata kama mtu akija akikusalimia salamu alaikum, au mtu akifanya hivi, wewe usimwangalie, na kama ikitokea labda macho yako na yake yameonana, basi inamisha macho yako chini na usijibu kwa ishara wala usijibu kwa maneno. Naam. Rawahu Muslim, hadithi amepokea al-Imam Muslim. Al-hadithu thalith ashara qala al-musannif rahimahullah ta'ala fima naqalahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, anasema mtunzi Allah mrehemu katika yale aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira kwamba mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake amesema, idha tawadda al-abdu, atakapotawadha mja, almuslim, tena mja huyo muislam, au almu'min, au muumini, faghasala wajhahu, akauosha uso wake, faghasala wajhahu, akauosha uso wake, kharaja min wajhihi, yatatoka katika uso wake, kullu khati'atin nadhara ilaiha bi'ainihi ma'al ma'i, kullu khati'atin, kila madhambi, nadhara bi'ainihi, yale aliyoyaangalia kwa jicho lake, ma'al ma'i, pamoja na nini? Pamoja na yale maji aliyotawadha. Yani unapokuwa unatawadha yale maji yakichuruzika, basi kama huko nje ulikuwa unaangalia mambo mabaya ambayo yamesababisha kupata dhambi, mikono ilishika vitu vibaya ambavyo kufanya upate dhambi, miguu ilitembea kwenda sehemu mbaya kufanya kupata dhambi, ulimi ulisema maneno mabaya kufanya kupata dhambi, basi dhambi zile zitapukutika na kudondoka na yale maji uliyotawadha, kwamba lile tone la mwisho lile la maji linamaliza dhambi zote, linaondoka na dhambi zote. Fa idha ghasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana yabatashataha yadahu ma'al ma'i, ambayo ni haya nimeyasema kwamba akiosha uso wake, akiosha uso wake basi Tatoka katika uso wake kila kosa ambalo aliangalia kwa macho yake na maji, au maakhiri qatri alma, au pamoja na tone la mwisho la maji. Fa idha ghasala yadayhi, na akiosha mikono yake, kharaja min yadayhi, yatatoka katika mikono yake, kullu khati'atin, kila kosa, kana batashatha yadahu ma'al ma, kila kosa ambalo ilishika mikono yake pamoja na maji, au maakhiri qatri alma'i, au pamoja na tone la mwisho la maji. Fa idha ghasala rijlaihi, atakapoosha miguu yake, kharajat kullu khati'atin mashatha, yatatoka makosa yote yaliyotembea hiyo miguu, rijilahu, miguu yake, ma'al ma'i, pamoja na yale maji, au akhiri qatri alma, au pamoja na tone la mwisho la maji, hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi, mpaka atoke akiwa msafi ametakasika kutokana na madhambi. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na al-Imam Muslim. Arabi ashar, kosa la 14, hadithi ya 14. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Rawahu Muslim. Anasema tunzi ya Imam Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema as-salawatul khamsi au as-salawatul khamsu, sala tano, wa hadha huwa sahih. Wal jum'atu ila al-jum'a, wal jum'atu ila al-jum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa, yani sala ya Ijumaa mpaka sala ya Ijumaa. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na saumu ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Hapa kinachokusudiwa ni huu wakati wa baina ya Ramadhani na Ramadhani, Ijumaa na Ijumaa, swala mpaka swala. Mukaffiratun lima bainahunna, mukaffiratun lima bainahunna. Yote haya yanaondoa madhambi, yanaondoa madhambi yale yaliyofanywa baina yake, baina ya Ijumaa na Ijumaa, baina ya Ramadhan na Ramadhani, sawa. Kadhalika pia baina ya sala na sala katika sala tano. Idha jtunibatil kabair, ikiwa mtu atajiepusha na kufanya madhambi makubwa. Idha jtunibatil kabair, ikiwa mtu atajiepusha kufanya madhambi makubwa. Bimaana madhambi madogo yanasamehewa kwa mtu kusali sala tano, mtu kusali Ijumaa na Ijumaa, mtu kusali Ramadhani, kufunga Ramadhani na Ramadhani. Ama madhambi makubwa ambayo ndani yake kuna laana, kuna waid, au kuna hadi, haya yanahitajia tauba, haya yanahitajia tauba. Rawahu Muslim. Qala rahimahullahu ta'ala, hadithi al-khamis ashara fima naqalahu an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mtunzi Allah amrehemu, katika hadithi ya 15 katika yale aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira kwamba Abu Huraira anasema, amesema Mjumbe sallallahu alaihi wasallam juu yake, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, hivi nikujulisheni, ala adullukum, nikujulisheni, ala ma yamhu Allahu bihi, juu ya yale ambayo Allah anafuta kwayo Alkhataya, makosa. Wayarfa'u bihi, na anainua kwayo ad-darajati, daraja. Qalu, wakasema masahaba, bala ya Rasulullah, tuambie ewe mjumbe wa Allah. Qal, akasema isbaghul wudu ala al-makari. Isbaghul wudu ala al-makari ni kutawadha udhu uliokuwa sawa, udhu mzuri ulioenea viungo vyake, ala al-makarihi, wakati wa karaha, kama vile asubuhi wakati wa alfajiri, au maji ya baridi hata kama ni mchana wakati wa maeneo ya nchi au miji yenye baridi, sawa na mfano wake. Kwa maji yana baridi lakini unashika udhu unatawala, unakwenda kusali na ukaushika udhu vizuri. Wa kathratul khuta, jambo la pili ni kukithirisha hatua ila almasajid, za kuelekea msikitini. Kwamba kila unavyokaa mbali ya msikiti, ukiwa unaelekea msikitini, zile tambo zako zikiwa nyingi, Allah subhanahu wa ta'ala anafutia madhambi na anakuinua daraja. Wantidharu salati baada salati, na jambo la tatu ni kitendo cha kusubiri sala baada ya sala. Kwamba imeisha sala ya maghrib, ukakaa msikitini unasubiri sala ya isha. Na hii hasa tunatakiwa tuipate sisi tunaosikiliza darsa, kwamba wakati unakusudia kusikiliza darsa, weka nia ya kusubiria swala. Weka nia kwamba unasubiria swala, kwamba nitasikiliza darsa hili mpaka mwisho na ni swali kisha niondoke. Hii ina kuinua daraja na kufutia makosa. Tadharu salati baada sala fadhalikumur ribat. Sema fadhalikum arribat, hiyo ndiyo ribatu, hiyo ndiyo ribatu. Na maana ya ribati ni mtu kuizuia nafsi yake katika taa, kuizuia nafsi katika taa, ndiyo maana ya ribat. Habsu an-nafsi ala taa, habsu an-nafs ala taa. Waqila al-jihad, waqila al-jihad. Na kumesemekana kwamba ribat maana yake ni nini? Ni jihad. Maana yake ni jihad. Qala rahimahullahu ta'ala fi al-hadith as-sadis ashara فيما نقله عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى البردين دخل الجنة. من صلى البردين دخل الجنة. Hadithi ya 16 ni hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, man salla al-bardaini, yeyote atakayesali sala za baridi mbili, sala za baridi mbili, sala za baridi mbili ni asubhu wal asru, swala ya asubuhi na sala ya nini? Ya alasiri. Na imeitwa baridi mbili kwa sababu ni nyakati ambazo watu wanakuwa wametoka usingizini, wanakuwa kuna hali fulani ya uzito kutoka kwenye ule usingizi na kusali. Kwa yule ambaye atakayesali sala hizi mbili, dakhala aljanna, ataingia peponi. Bardani subhu al-asr. Qala rahimahullah ta'ala fi al-hadith as-sabi ashar fima naqalahu anhu, yani an Abi Musa qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha marida al-abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Rawahu al-Bukhari. Hadithi iliyotangulia muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abi Musa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha marida al-abdu aw safara, atakapougua mja au akasafiri, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia mfano wa yale aliyokuwa akiyafanya akiwa mukim, yani akiwa katika mji wake, haipo safarini. Sahihan, atamwandikia yale aliyokuwa akiyafanya akiwa mzima. Yani kama ulikuwa na tabia kusoma Qur'ani, ulikuwa na tabia qiyamul laili, ukashindwa kufanya kwa sababu ya usafiri, umesafiri kwa sawa sawa, au kwa sababu ya kuumwa, katika kile kipindi ulichoshindwa kufanya kwa dharura, Allah anakuandikia thawabu za vile vitendo ulivyokuwa ukifanya ukiwa mzima na ukiwa nyumbani. Hadithi thamin ashara qala rahimahullah ta'ala fi ma naqalahu an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin sadaqatun. Rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim min riwayati Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu. Sema katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah muiradhi, anasema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, kullu ma'rufin sadaqa, kila jema ni sadaka, kila jema ni sadaka. Na zimetangulia hadithi mfano wa hizo. Kadhalika pia al-Imamu Muslim kapokea hadithi hii katika riwaya ya Hudhaifa, kullu ma'rufin sadaqa. Imam al-Bukhari katika riwaya ya Jabir. Qala rahimahullahu ta'ala al-hadith at-tasi' ashara qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu anhu, yani an Jabir qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqatan wa ma suriqa minhu lahu sadaqatan wala yazra'u ahadun illa kana lahu sadaqatan. Sema Al-Imam an-Nawawi hadithi aliyonukuu kutoka kwa Jabir pia, Jabir anasema amesema mjumbe sallallahu alaihi wasallam yake, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yaghrisu gharsan, atapanda mmea, illa kana maukila minhu lahu sadaqa, isipokuwa mmea huo kile kitakacholiwa katika mmea huo kwake yeye itakuwa ni sadaka. Walimaji wa mahindi sawa sawa, Watu wenye mihembe yao huko mashambani na mitaani, miti ya machungwa na machenza, ambao watoto huwa mara nyingi wanachukua kutoka shule, wanayachukua. Umeelewana? Kutoka shule wanachukua. Ukiwa utahtasibu al-ajr, basi kila embe watakaochukua watoto, wewe kwako itakuwa ni sadaka. Lao kama ungejua fadhila za thawabu hizo, ungetamani watoto kao na waita wawe waambie wangu chukueni embe hapa mpaka wazimalize. Allahu musta'an. La yaghrisu muslimun gharsan wala yazra'u zar'an, wala hatolima shamba lolote, mimea yoyote, fayakula minhu insanun, akala katika mimea hiyo au shamba hilo mwanadamu, wala dabatun, wala mbuzi. Mbuzi ndio adui wa hayo mimea, au kuku. Simvunje mbuzi mguu, anakula ujue unapata sadaka. Wala dabatun, wala mnyama wa aina yoyote, wala shay'un, wala chochote, nakira, chochote kitakachokula pale, illa kanat lahu sadaqatan, isipokuwa kwa kula kwa kiumbe hicho kwake yeye mwenye huo mmea au hilo shamba, kwake yeye itakuwa ni sadaka. Sawa. Warawayahu jamia min riwayati Anas, na wamezipokea mpokea riwaya hii pia wote Sahih Bukhari na Muslim katika riwaya ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Tuliruka tulia fi riwaya illa ma ukila minhu lahu sadaqatan wa ma surika minhu lahu sadaqa, na kilichoibiwa kwake yeye ni sadaka. Wala yazra'uhu ahadun, Na wala hapungukiwi, hampunguzii yoyote ila kana lahu sadaka, hampunguzii yoyote isipokuwa ile kwake yeye itakuwa ni sadaka. Kile kilichopungua kwake yeye ni sadaka. Hapungukiwi na chochote, hapungukiwi na chochote katika lile shamba lake au mimea yake, isipokuwa kupungua itakuwa ni sadaka. Alhadithu al-20, hadithi ya 20. Qala rahimahullah ta'ala fi ma naqalahu an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala arada Banu Salima an yantaqilu qurba al-masjid. Banu Salima walitaka kuhama waje karibu na msikiti wa Mtume. Banu Salima walitaka kuhama kuja karibu na msikiti wa Mtume, ambapo huko kulijengwa msikiti, baadaye kujengwa msikiti ambao sasa hivi unaitwa Qiblatain. Qiblatain, Masjid Banu Salima. Hawa walihama, walitaka kuhama kuja karibu na msikiti wa Mtume kwa sababu walikuwa wanakaa mbali takriban kilomita 4 au 3 na kidogo. Takriban kilomita 4 au 3 na kidogo. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jambo lile, habari ile ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia Banu Salima, innahu qad balaghani, hakika imenifikia mimi, hakika imenifikia mimi habari, annakum turiduna, kwamba nyinyi mnataka antantakilu qurba almasjidi, mnataka kuhamia karibu na msikiti. Warda Abu Ahmad, mwenyewe mnakaa karibu na mnakaa mbali na msikiti. Hii hadithi sikieni vizuri. Tantakilu qurba almasjidi, mnataka kuhamia karibu na msikiti. Faqalu, wale Banu Salima wakasema, naam ya Rasulallah, kad aradna dhalika, ndiyo ewe mtume wa Allah, sisi tumetaka kufanya hivyo, sisi tumetaka kufanya hivyo. Kwanza kabisa ni dalili ya kuonyesha hirsi, dalili ya kuonyesha hirsi na kutafuta ule uwepesi wa wao kufika msikitini, lakini muda mwingi wawepo msikitini. Sawa, hii ni upande wao, na jambo hilo si baya katika upande huo, sawa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa njia nzuri zaidi. Faqala, Mtume akasema, Bani Salimata diyarakum tuktabu atharukum, diyarakum tuktabu atharukum, enyi ukoo na kabila la Salima, nyinyi Banu Salima, diyarakum, manake bakini kwenye majumba yenu, diyarakum ibqu fi diyarikum, bakini kwenye majumba yenu hayo hayo yaliyoko mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, thibitini huko. Tuktabu atharukum, kwa hakika mkibaki kwenye hayo majumba yenu zitaandikwa zile hatua zenu. Hatua eh? Yaani hapa kila jinsi ambavyo tunavyoshindana kutoka mbali kuja hapa na msikitini na darasani, thawabu zetu pia zinashindana hivyo. Abu Aisu anatoa karibu, hawezi kuwa sawa sawa na Abu Maisara. Hata Abu Maisara anakushinda. Abu Maisara anatoa karibu, sawa, lakini hawezi kuwa Sawa sawa na Abu Abdillah Abdurrahman, si ndio? Abu Abdurrahman, Abu Abdillah anatoka karibu, lakini hawezi kuwa sawa Abu Warda. Lakini Abu Ahmad anamshinda hata Abu Warda. Kwa Abu Warda anatoka mbali, lakini hawezi kuwa sana Abu Ahmad. Sasa kule juu ya Abu Ahmad unatakiwa ukae mtu mwingine kule. Ala kul hal, kama mnakumbuka mlango ni mlango gani? Babu bayan kathratu turuqil khairi, mlango unaobainisha wingi wa njia za khairi. Nadhani hizi njia za khairi zimejificha sana, na wakati mwingine mtu huziona hizi njia za khairi kama zimekuwa kwake ni shida, ni dhiki, zinamsumbua, lakini kila anapokuwa anazizingatia na kuona kwamba ni katika kheri, zinakuwa kwake ni nyepesi, sababu nafsi yake inakuwa inazitamani. Nafsi yake inazitamani. Pia vile vile aliyekuja kwa mguu ni tofauti na aliyekuja kwa gari, na aliyekuja kwa gari tofauti na aliyekuja kwa pikipiki. Wewe unatakiwa uje katika ile hali ya kuhesabu zile hatua. Kadhalika anapiga matambo marefu, yale matambo makubwa makubwa yale ni tofauti na yule anapiga matambo ya karibu karibu, kwa sababu kinachohesabika pale ni zile tambo. Ukiwa unapiga matambo ya mita moja moja, mwingine anapiga nusu mita, huyo wa nusu mita huyo atakuwa na matambo mengi, kwa atapata ujira mwingi zaidi zaidi. Na ndio baadhi ya wanachuoni wakasema ukienda msikitini kama ni mwendo wa kuwezekana kwenda kwa mguu, basi bora uende kwa mguu kuliko kutumia usafiri. Allahumma sio nikiwa ni sehemu ambayo ili ufike kwa mguu basi utachelewa. Utafika kiu utachelewa. Kwa mfano mtu anayekaa Buronge aje aswalie hapa sala zote tano. Akiwa anakuja kwa mguu atachelewa. Akishaswali sala ya dhuhuri akienda Buronge kwa mguu arudi, alasiri atakuwa ushaswali, itakuwa saa 11. Huyu anaruhusiwa kupanda gari kama Almawala, Abdurrahman Amru na wengine wanatoka Gungu, Buronge. Kama sisi hapa kuja kwa mguu unapata fadhila. Na haina maana sasa ndio usipande kipandwa. La, hii ni katika kubainisha wingi wa njia za kheri, na kwamba njia za kheri ni nyingi. Kwa mtu wewe ni kuona tu kwamba ninazihitajia basi uzitumie. Unazihitajia uzitumie. La hawla wala quwwata illa billah. Rawahu Muslim. Wa fi riwaya inna bikulli khatwatin daraja. Hadithi hii, riwaya hii inaweka wazi hakika katika kila hatua moja kuna daraja moja. Rawahu Muslim. Rawahu al-Bukhari aidan bimaanahu min riwayati Anas. Na kadhalika al-Imam al-Bukhari kapokea hii riwaya kwa maana yake. Kija katika Sahih Bukhari tutaikuta riwaya hii lakini kwa lafzi tofauti, tutaikuta kwa maana. Katika hadithi ya Anas, wa Banu Salima bikasri lam qabilatu ma'rufun min al-ansar, ni kabila maarufu ambalo linatoka wapi? Huko Madina. Ukisikia min al-ansari ujue hao ni wenyeji wa Madina. Natoka Madina katika maansar. Na kauluhu wa atharuhum bimaana khutahum, hatua zao. Na nimemsahau mbaya naye ambaye anatoka kila siku kule Rubuga, Bure nini Kirugu. Naam. Qala rahimahullahu ta'ala al-hadith al-hadi ashar فيما نقله عن أبي ذر عن أبي المنذر أبي ابن كعب رضي الله تعالى عنه قال كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه وكان لا تخطئه صلاة فقيل له أو فقلت له لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء فقال ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad jamaa Allahu laka dhalika kullah, rawahu Muslim. Wa fi riwaya inna laka mahtasabta ar-ramda'u al-ardu alladhi asabaha al-harru shadid. Hadithi ya 21 ni hadithi ya Abil Munzir Ubay ibn Ka'b, amenukuu al-Imam an-Nawawi. Anasema Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu, kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min al-masjid minhu. Alikuwepo bwana mmoja mimi sijui wakati wa Mtume aliyekuwa anaishi mbali na msikiti wa Mtume kuliko yeye. Wakana la tukhti'uhu salatun, lakini alikuwa hapitwi na swala. Faqila lahu, kukasemwa kuambiwa yeye, sababu ya hile jambo linashangaza. Au faqultu lahu, au nikamwambia. Hii ni au ni shakrawi, sawa, ni shaka ya mpokeaji wa hadithi aliyepokea kutoka kwa Abil Munzir, alipokea kutoka kwa Abil Munzir Ubay, kana kwamba alisikia Ubay anasema qultu lahu, au alisikia Ubay anasema faqila lahu, na moja katika hayo mawili, moja amesikia, moja kaisikia, lakini hana uhakika kwamba kipi kitakachukua ni sahihi. Kwa hiyo akasema lau ishtaraita himaran tarkabuhu fi dhalma, asema lau ungenunua punda ukawa unampanda katika kipindi cha kiza, yani usiku, wa fi ramdai, na katika wakati wa jua kali, wakati wa jua kali. Sawa eh? Nasikia hadithi hii jamani? Ha? Wakati wa kiza au wakati wa jua kali. Faqala ma yasuruni anna manzili ila jambi almasjid. Yule bwana akamjibu, sawa, aliyemwambia maneno yale akiwa ni Ubay au mwingine, akasema mimi sifurahishwi na nyumba yangu kuwa pembezoni mwa msikiti, yani karibu. Sifurahishwi na jambo hilo. Ma yasuruni, hainifurahishi anna manzili, kwamba nyumba yangu ila jambi almasjid, iwe pembezoni, ubavuni mwa msikiti. Inni uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjid, hakika mimi ninapenda au ninataka an yuktaba li, sawa, niandikiwe mimi mamshaya, mwendo wangu ila almasjidi, wa kuelekea msikitini. Bi maana niandikiwe zile hatua zile toka kunakotoka kuja msikitini. Warujui, na niandikiwe mimi kurejea kwangu, idha rajatu ila ahli, nitakaporejea kwa familia yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake, kad jamaa Allahu laka dhalika kullahu, kwa hakika Allah amekusanyia yote hayo, amekusanyia thawabu za kwenda msikitini na thawabu za kutoka msikitini kurejea nyumbani. Rawahu Muslim. Allah, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Wa fi riwaya inna laka mahtasabt, katika riwaya nyingine imekuja kwamba hakika wewe umepata kile ulichokitarajia kukipata. Waramdha wal ardu alladhi asabaha alharru shadid, na ramdha ni ardhi ambayo imepatwa na joto kali kwa sababu ya jua. Naam, astamil al-adhan. الحديث الثاني والعشرون قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anasema al-Imam an-Nawawi Allah mrehemu, katika hadithi hii ya 22 kutoka kwa Kutoka kwa Abi Muhammad, kala linukuu kutoka kwa Abi Muhammad Abdullah ibn Amr ibn al-As qala qala Rasulullah sallam arba'una khaslatan a'laha manihatul ansi ma min 'amilin ya'malu bi khaslatin minha raja'a thawabiha wa tasdiqa maw'udiha illa adkhalahu Allahu biha aljanna. Anasema arbauna khasla, mambo 40, alaha, jambo la juu kabisa kuliko yote, manihatul anzi. Manihatul anzi ni maziwa ya nini? Ya mbuzi, maziwa ya mbuzi ambayo sura yake ni nini? Kama mtu akachukua mbuzi wake au ngamia wake akampa ndugu yake Muislamu, sawa, ili akae naye akiwa anamkamua maziwa, kisha anakunywa yale maziwa, kisha anakunywa yale maziwa. Maana nakupa mbuzi wangu, nakupa ngamia yangu, huyu yupo anatoa maziwa, chukua, kaa naye, utakuwa unakamua maziwa unakunywa. Katika mambo 40, basi la juu kabisa ni hilo, ni yale maziwa ya mbuzi au maziwa ya ng'ombe au maziwa ya ngamia ambayo kayapata kupitia ndugu yake aliyempatia ngamia wake au mbuzi wake au kondoo wake au ng'ombe wake, au anamkamua ngamia akiwa anakunywa yale maziwa. Kisha akasema ma min amilin, hakuna mtendaji yoyote, yaamalu bi khaslatin minha, atakayetenda kwa mambo miongoni mwa mambo mane, mambo 40, yani atakayefanya kitendo katika hivyo vitendo 40 au matendo katika matendo 40, mambo 40, rajaa thawabiha, akiwa anataraji kupata thawabu za matendo hayo, wa tasdiqa maw'udiha, na kusadikisha ile ahadi yake, ahadi ya matendo yake, kusadikisha akiwa anasadikisha ahadi ya malipo ya yale matendo, illa adkhalahu Allahu biha aljanna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza mja huyo kwa matendo hayo peponi. Walmaniha an yutiyahu iyaha liyakula labanaha thumma yaruddaha ilayhi, ni mtu kumpa mwenzake ngamia wake au mbuzi wake au ng'ombe wake ili ale maziwa ya wale hawa wanyama aliyomwazima, kisha baadaye amrejeshee, mbuzi wake au ng'ombe wake au ngamia wake. Nini tunafaidika katika haya? Tunafaidika kwamba njia za kheri ni nyingi sana, njia za kheri nyingi, hata zile ambazo wewe hujawahi fikiria, hata zile ambazo hujawahi kufikiria. Na kwa mfano huo, maana yake mtu kumwazima mwenzake kitu akanufaika nacho kisha baadaye akirejesha, hii ni katika kheri, katika njia ya kheri ambayo pia ukifanya hiyo utaingia wapi? Utaingia peponi. Ha? Na. Alhadithu thalith wal 20 an Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Adi ibn Hatim radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu ittaqun nara walau bishiqqi tamratin. Hadithi ya 23 nasema al-Imam an-Nawawi Allah mrehemu, kutoka kwa katika hadithi iliyonukuu kutoka kwa Adi ibn Hatim radhi Allah ziwe juu yake, anasema nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake akisema ittaqun nara, ogopeni moto, walau bishiqqi tamrin, hata kwa kutoa kipande cha tende. Walau bishiqqi tamrin, hata kwa kutoa kipande cha tende. Ogopeni moto hata kwa kutoa kipande cha tende. Sawa eh? Maana tutoe sadaka hata ile ambayo tunaidharau kama ni ndogo, tutoe. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeepukana na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Qala rahimahullahu ta'ala, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lahuma, ay riwayat lil-Bukhari anhu an Adi ibn Hatim qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjumanun fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ashama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqun nara walau bishiqqi tamratin faman lam yajid fabikalimatin tayyibah. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kuonyesha fiqhi yake kwamba ni fiqhi kubwa, angalia anavyozipanga hizi hadithi. Sawa eh? Kwanza hadithi anazipanga kwa kulingana na maudhu moja, lakini la pili kulingana na masahaba mbili, na akimaliza hadithi za Abu Huraira, sawa, tumeanza na Abu Dharr takriban hadithi 3 4 au 5 kitu kama hicho. Kwanza Abu Huraira karibu hadithi 3 4 5. Wazi? Tulipoanza hadithi ya Adi ibn Hatim, ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, kaita hadithi pia ya Adi ibn Hatim ambazo zote ni muttafaqun alayhi. Anasema ma minkum min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwenu katika nyinyi waja wa Allah, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa Mola wake atamuongelesha. Sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa Mola wake atamuongelesha. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakutokuwa baina yake mja na Allah mwenye kufanya tarjama, mwenye kutafsiri au kuhamisha maneno kuyaleta huku. Fayanzuru aymana minhu, wakati mtu anaongelesha, na hapa maana yake ni kumuongelesha Allah atawaongelesha waja wake kuhusiana na matendo yao waliokuwa wakiyafanya huku duniani. Wakati akiongeleshwa na Allah ataangalia kuliani kwake, fala yara ila maqaddam, hataona isipokuwa kile alichokitanguliza katika matendo yake. Wayanzuru ashama minhu, na ataangalia kushotoni kwake, fala yara ila maqaddam, hataona isipokuwa kile alichotanguliza katika matendo yake. Wayanzuru baina yadayhi, kisha akiangalia mbele yake, fala yara illa an-nara tilqa wajhihi, hataona isipokuwa moto mbele yake. Fattakun nara, basi ogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, walau kwa kipande cha tende. Faman lam yajid, na yule ambaye hakupata cha kutoa, hata kama hakupata kitu cha thamani ya kipande cha tende, sawa eh? Anasemaje? Fabikalimatin tayyiba, basi aseme maneno mazuri. Na anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, hadithi hizi mbili zina dalili ya kwamba moto upo tayari ushaumbwa na Allah. Kwamba aljannatu wan nar makhluqatan, sawa, moto na pepo vyote vipo, nasubiriwa watu kuingia. Annaru yuraduna alaiha ghuduwa wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, kwamba watu wa motoni katika wafasi wa Firauni huko kaburini, kuanzia walivyokufa mpaka leo, moto wanaonyeshwa moto, inaonyeshwa sehemu atakapoingia. Na ni katika moja ya adhabu za kaburi, mtu aliyokuwa katika watu wa motoni kuonyeshwa moto kila siku kwamba hiyo ni sehemu yako ambayo unasubiriwa. Akiwa anaadhibiwa huko kwa hali hiyo, wa yauma taqumu saa, na siku kiyama ikisimama, adkhilu ala firaun ashaddu aladhab, waingizeni watu wa Firaun katika adhabu iliyokuwa kali zaidi. Wazi? Kwa hiyo kama hukupata basi kalimatun tayyiba. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema kwamba hakuna maneno yaliyokuwa mazuri zaidi ya Qur'an. Kalimatun tayyiba maana qira'atul Qur'an wala adhkar, kusoma Qur'an, kufanya adhkar, lakini hakuna maneno yaliyokuwa mazuri zaidi kama Qur'an. Kadhalika pia kuongea na ndugu hizo maneno mazuri yenye kuwafurahisha, maneno yenye kuwatia moyo, kuwajulia hali na kadhalika. Kalimatun tayyiba.
Kwenda hospitali kuangalia wagonjwa, ukawapa maneno mazuri, ukawapa faraja na mfano wake. Sawa eh? Na kuna sababu shehe wetu Sheikh Abdulrazak amelazwa, yuko hospitali, hali yake sio nzuri kidogo. Tangu mchana asubuhi yuko ICU. Kwa hiyo yule ambaye atakayepata fursa asubuhi basi tufike Maweni kwa ajili ya kwenda kumuona. Allah ampe afya na muondolee mazito, ampe afya ya haraka inshallah. Naam. Qala rahimahullah ta'ala hadithu rabi' فيما نقله الرابع والعشرون فيما نقله عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها أو يشرب الشربة فيحمده عليها رواه مسلم. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Anas, anasema Anas radhiallahu ta'ala anhu, anasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, inna Allah la yarda 'anil 'abd, hakika Allah anamridhia mja, an yaakula al-aklata fayahmadahu 'alayha, anapokula chakula chake cha asubuhi au cha jioni. Al-akala bimaana al-ghadwa au al-ashwa, chakula chake cha asubuhi au chakula chake cha jioni. Fayahmadahu alaiha, kisha akamhimidi na kumsifu Allah na kumshukuru Allah kwa chakula hicho. Au yashraba sharbata, au akawa amekunywa kinywaji cha asubuhi jioni. Fayahmadahu alaiha, na akawa ni mwenye kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kinywaji hicho. Rawahu Muslim. Hadithi hii pia ameipokea nani? Al-Imam Muslim. Katika sunna, kisha ukishakula unatakiwa umshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukinywa unatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile kabla ya kula unatakiwa umtaje Allah, sema bismillah. Basi baada ya kula unabidi kadhalika pia umtaje Allah wa kumshukuru. Baadhi ya wanachuoni kama al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, imenukuliwa kwake kwamba kila akala hapa iliyokusudiwa ni kila anapomeza, au shurba ni kila anapokunywa fundo moja, na kwamba Imam Ahmad alikuwa anafanya hivyo kwamba kila tonge asema alhamdulillah. Alipoulizwa akasema chakula pamoja na kumhimidi Allah ni bora kuliko chakula ukiwa umekaa kimya. Chakula pamoja na kumhimidi Allah ni bora kuliko chakula ukiwa umekaa kimya. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa khairul huda huda nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, al afdal kwamba mtu amshukuru Allah baada ya kuwa amemaliza chakula chake. Wal akla bi fathi al hamza hiya al ghadwatu wa madha au al ashwa, chakula cha jioni au chakula cha asubuhi au chakula cha jioni, au unaweza kusema chakula cha mchana au chakula cha usiku, kila huma sahihi. قال رحمه الله تعالى في الحديث الخامس والعشرون فيما نقله عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال على كل مسلم صدقة. قال رأيت إن لم يجد؟ قال يعمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق. قال رأيت إن لم يستطع؟ قال يعين ذا الحاجة الملهوفة. قال رأيت إن لم يستطع؟ قال يأمر بالمعروف أو الخير. قال رأيت إن لم يفعل؟ قال يمسك عن الشر فإنها صدقة. متفق عليه. الله المستعان، الله المستعان.
Anasema Imamu An-Nawawi rahimahullah katika hadithi ya 25 kutoka kwa Abi Musa, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala kulli muslimin sadaka, ni juu ya kila Muislamu kutoa sadaka. Ala kulli muslimin sadaka, kama ni juu ya kila Muislamu atoe sadaka. Qala ra'aita illam yajid, akasema je, unaonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam akisipopata hiyo sadaka? Qala ya'malu biyadayhi, afanye kazi kwa mikono yake. Fayanfa'u nafsahu, hainufaishe nafsi yake. Wayatasaddaquna, kisha atoe sadaka. Maana afanye kazi kwa mikono yake, apate pesa ambayo atainufaisha nafsi yake kwa kulisha familia yake na kuihudumia familia yake, kisha atoe sadaka. Na atoe sadaka. Qala raita illam yastati'. Sawa. Akaulizwa Mtume, unasemaje ikiwa hatoweza sasa kufanya kazi? Ni mtu ambaye mgonjwa, hajiwezi. Wazi? Qala, akasema yu'inu dhal hajati almalhufa, basi huyo anatakiwa amsaidie mtu mwenye haja aliyozidiwa. Tuamsaidie mwenye haja aliyozidiwa. Qala raita in lam yastati', akasema je, unaonaje Mtume sallama ikiwa hatoweza kumsaidia hata mwenye haja? Qala ya'muru bil ma'ruf au al khair, basi akae hapo aamrishe watu mambo mema au aamrishe watu khairi. Qala raita in lam yaf'al, akasema je, unaonaje Mtume sasa ikiwa hatofanya hivyo? Ikiwa hatofanya hivyo, ili alihitaji uwezo, linahitaji tu mtu kuwa na moyo wa kusema bwana acha hiki fanye hiki. Wazi? Kile ambacho nikijua katika wema mwambie mtu, muamrishe mtu. Sasa akawa mtu hakufanya, hakupata wasa. Qala yumsiku ani shari, basi ajizuie kufanya shari. Fa innaha sadaqatun, hakika kitendo cha kujizuia kutokufanya shari hii ni sadaka. Muttafaqun alayhi, hadithi kama ipokea Bukhari na Muslim. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi imepokea Bukhari na Muslim. Kwa kufunga hii hadithi tumefunga kwamba njia za kheri ni nyingi, na kwamba Muislamu muda wote anatakiwa azitafute, na kwamba hakuna jinsi kwamba ufikie wakati kwamba wewe hutokuwa ni mwenye kutenda kheri, sio kwa wewe utakuwa ima huzijui au umeamua kuziacha. Basi hata yule ambaye aliacha kabisa ajitahidi asiwe ni mtu mwenye kuwafanyia watu shari, ajizuie. Ikiwa kujizuia kwa kheri ameweza, basi anajizuie kuwafanyia watu mambo ya shari. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka nabina Muhammadin wa ala alihi wasallam.